Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa wa salatuhu wa salamuhu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa, amma ba'du. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul faqsus al-qasas la'allahum yatafakkarun. Wa qala ta'ala walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha tena kukutana katika kipindi tunachokienzi, kipindi cha kumbukumbu za wanazuoni wa Afrika ya Mashariki. Ikiwa safari hii tuliwaambia kwamba vipindi halaka mbili za mwisho tutawazungumza vijana, sio wanachuoni, lakini vijana walofanya kazi kama za wanachuoni. Na katika halaka iliyopita tukatangulia kumzungumza Asayid Said Al-Aghar Al-Bidh, na tukaahidi kuwa katika halaka hii yetu ya leo tutamzungumza mwingine, Asayid Muhammad Mustafa Bunumey, Al-Mujahid Ashab Asayid Muhammad bin Mustafa bin Alwi bin Ahmad bin Alwi bin Muhammad bin Ahmad bin Mahmud bin Ahmad bin Mahmud bin Abdurrahman bin Mahmud Maula Tawila Maula Tawawila bin Muhammad bin Abu Numey bin Abdullah bin Sheikh bin Ali bin Abdullah bin Muhammad bin Abdullah bin Muhammad bin Abdullah bin Alwi bin Muhammad Faqih al-Muqaddam bin Ali bin Muhammad Sahib al-Mirbat bin Ali Khali Qasam bin Alwi bin Muhammad Sahib al-Sawma'a bin Alwi bin Ubaidillah bin al-Imam al-Muhajir ila Allah Ahmad bin Isa al-Rumi bin Muhammad al-Naqib bin Ali al-Uraydi bin Ja'far Sadiq bin Muhammad al-Baqir bin Ali Zain al-Abidin bin Husaini as-Sibti bin Fatima az-Zahra bint Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Said Muhammad Mustafa alizawa kisiwani Mombasa nchini Kenya tarehe 10 katika mwezi wa Shaaban mwaka wa 1388, yani 1388 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na tarehe 1 mwezi wa 11, yani Novemba mwaka wa 1968, 1968 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia. Babake ni Asayid Al-Habib Mustafa bin Alwi Abu Numey na mamake ni Asayida Al-Hubaba Ummu Hani bint Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad Sharif Haddad. Said Muhammad Mustafa alilelewa katika nyumba iliyosheheni elimu na uchamungu, kwani babake alikuwa ni mtumishi na msaidizi wa kibinafsi, yani personal assistant wa Al-Qutb Al-Habib Umar bin Sumait, na mamake alikuwa ni binti ya Al-Qutb Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad. Mamake Said Muhammad Mustafa alifariki angali mtoto wake huyu bado mdogo, na hilo likapelekea yeye kupata kulelewa na kusoma maanzilishi ya elimu na Qur'ani kwa hababa yake mzaa mama, yani mke wa Sharif Haddad, chini ya uangalizi wa babu yake Sharif Haddad, na pia akapata kusoma elimu yake ya msingi kwa babu yake mwenyewe. Kisha baadaye, kwa kuwa babu yake Sharif Haddad alikuwa ni mwingi wa safari za da'wa na yeye bado ni mdogo, hawezi safari na hawezi safiri naye, ikabidi apelekwe madrasa ili akaendeleze masomo yake ya dini huko. Na madrasa alopelekwa ni Madrasatul Abrar katika mtaa wa Kibokoni Old Town, ambayo ilikuwa chini ya Maalim Talib Saleh Aliyan, na hapo akapata kusoma misingi ya lugha ya Kiarabu na fiqhi. Said Muhammad Mustafa pia alikuwa yuwasoma skuli, lakini kwa sababu zisoweza kuepukika ilimbidi awache skuli ili amtumikie babu yake, kwa kuwa utu uzima nao ulikuwa ushabisha hodi, na alikuwa akifuatana naye katika hadhara zake zote na pia halakati zake, na akawa yeye ndiye msaidizi wa kibinafsi, yani personal assistant wa babu yake Sharif Haddad. Kisha baadaye kwa ishara ya babu yake akajiunga na Madrasat al-Ghannai al-Islamia Mambrui, iliyokuwa chini ya uongozi wa Asayid Al-Imam Muhammad bin Sharif Said al-Bidh, ambaye Sharif Haddad alikuwa akimuita Imam Ghazali wa zama zetu. Sayyid Muhammad Mustafa akasoma Al-Ghanna al-Islamia kwa miaka miwili na alipomaliza alitambuliwa kama mwanafunzi bora zaidi wa darasa lake. Sayyid Muhammad Mustafa alisoma kwa waalimu wengi sana alipokuwa Mombasa na pia alipokuwa Mambrui, na hii hapa orodha ya waalimu waliomsomesha kwa jumla. Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad ambaye ni babu yake. Kuna na Al-Habib Ali ibn Ahmad Al-Badawi Jamal al-Layl. Kuna na Sheikh Muhammad bin Ahmad Al-Bereki, Sheikh Bereki. Kuna na Sayyid Abdurrahman Khitami al-Maruf Sharif Khitami. Kuna na Sayyid Muhammad bin Hassan An-Nadhiri mwenye karama. Kuna na Sayyid Muhammad bin Sharif Said Al-Bidh. Kuna na Maalim Athman bin Muhammad Athman Al-Hilali. Kuna na Sayyid Ahmad bin Muhammad Adnan Al-Ahdal. Kuna na Sayyid Ahmad Mansab bin Abdullah Al-Ahdal. Kuna na Sheikh Abdurrahman bin Muhammad bin Abdullah bin Mas'ud Al-Maawi na wengineo. Sayyid Muhammad Mustafa baada ya kusoma kwa wote hawa, hamu yake kubwa ya kupata elimu ya dini haikukoma, na ndipo akasafiri kuelekea Tarim, na huko akakaa miaka 4 akisoma Ribat Tarim chini ya uangalizi wa Al-Habib Salim bin Abdullah Ash-Shatiri, na akasoma zaidi mpaka kahitimu katika sayansi ya sheria ya Kiislamu kwake na kwa wanazuoni wengine wengi wa huko kama vile Al-Habib Hassan bin Abdullah Ash-Shatiri na Al-Habib Abdullah bin Muhammad bin Alwi bin Shihab na Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh na wengineo wengi. Kisha akarudi zake Kenya na akawa bado yuwaendelea kusoma kwa wanazuoni wengine wengi na mashuhuri wa kisiwa cha Amu na mji wa Mombasa. Sayyid Muhammad Mustafa katika kutumikia kwake elimu alifungua chuo chake mwenyewe na kukiita Faqihul Muqaddam, na hapo ni katika mwaka wa 1419, yani 1419 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na mwaka wa 1998, yani 1998 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia. Chuo hicho kilifunguliwa na mwalimu wake Al-Habib Umar bin Hafidh akifuatana na msafara wake akiwemo Al-Habib Ali Al-Jufri na wengineo ambao walikuwa wamekuja safari ya kidawa nchini Kenya. Ndipo ikatokea sudfa hii. Fikra ya jina hili la Faqihul Muqaddam alilitoa mwenyewe Sayyid Muhammad Mustafa, na hii ni baada ya kurudi katika safari yake ya kusoma Ribat Tarim Hadramut nchini Yaman. Ndipo akamwandikia shekhe lake Al-Habib Salim bin Abdullah Ash-Shatiri barua ya kumshauri kuwa ataka kufungua madrasa kwa jina la Faqihul Muqaddam. Mwalimu wake akamjibu kuwa amelifurahia jina hilo na pia akamwombea Mungu amtimizie nia yake ya kuchagua jina la mtu mkubwa kama huyo. Sayyid Muhammad Mustafa kabla ya kufungua madrasa yake hii alikuwa tayari yuwasomesha na alikuwa na darasa mbalimbali alizokuwa akisomesha msikitini na nyumbani kwa babu yake Sharif Haddad, na pia katika ukumbi wa nyumba ya almarhuma Sharifa Al-Jahdhamia Mabisheri. Kisha ndipo mwanamke mmoja mpenda kheri akajitolea sehemu ya sakafu ya jengo lake lilokuwa Kuze Old Town katikati ya kwa mwimbaji maarufu aliyekuwa akijulikana kama Juma Balo na Mbwana Radio Service. Na mwanamke huyo alijitolea ili Sayyid Muhammad Mustafa aweze kujenga madrasa hiyo ya Sayyidina al-Imam Faqihul Muqaddam. Mola amtakabalie mwanamke huyo kwa nia yake njema. Naye Sheikh Fadhil Abbas Al-Jahadhmi na mwenzake wakajitolea kusimamisha jengo hilo na kufuatilia wenyewe kwa moyo mkubwa. Mola awajaze kila khairi na awape afya katika umri wao, mpaka jengo hilo likakamilika na kuwa tayari kwa ufunguzi. Na kwa bahati nzuri, baada ya kukamilika jengo hilo ndipo zikaja habari za ujio wa Al-Habib Umar bin Hafidh na Al-Habib Ali Al-Jufri. Hapo Sayyid Muhammad Mustafa akamuomba mzee wake Na shekhe lake Al-Imam Said Muhammad Al-Bidh na Sharif Taha bin Ali Al-Haddad ili wamletea Al-Habib Umar bin Hafidh na waliofuatana naye katika ufunguzi wa madrasa hiyo. Na walillahi alhamdu, ombi lake likatakabaliwa na madrasa hiyo ikafunguliwa na Al-Habib Umar bin Hafidh kwa hudhur ya Al-Habib Ali Al-Jifry na Said Muhammad Al-Bidh na wengineo wengi. Na hapo ni tarehe 1 mfungo 5, yani Safar, mwaka wa 1419 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na mwaka wa 1998 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia. Said Muhammad Mustafa akaendelea na harakati zake za kusomesha hapo madrasa yake mpya, huku akisaidiana na baadhi ya walimu wa Mombasa kama vile Al-Ustadh Ibrahim Nabahan ambaye ndiye mudir sasa hivi wa madrasa hiyo, na Ustadh Mahmud Shirazi, imamu wa Masjid Anisa Mombasa sasa hivi. Na pia akafungua kitengo rasmi cha kuwasomesha wanawake. Miaka ikapita na natija ikaonekana kote Mombasa na viunga vyake. Ndipo yule mama aliyetoa sehemu ile ya madrasa akaamua kufungua shule ya chekechea, yani nursery school. Na hapo ikabidi Said Muhammad Mustafa atafute mbinu mbadala ya kuendeleza madrasa hiyo, na walillahi alhamd akajitokeza bwana mmoja kwa jina la Sharif na akampa ufunguo wa ribat ya msikiti wa Kitovu unaojulikana kama Masjid Barawa, yani Mkanyageni kwa sasa, ili kuendeleza madrasa hiyo hapo. Huu msikiti wa Kitovu uliitwa hivyo kwa kuwa zamani ulikuwa uko katikati mwa jiji la Mombasa. Said Muhammad Mustafa akaendelea kusomesha hapo kwa ribati ya Masjid Kitovu au Masjid Barawa Mkanyageni, na akaasisi akiwa hapo hafla ya kufurahia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Maulid, katika mwezi wa mfungo 6 Rabiul Awwal. Hafla hii aliiasisi katika mwaka wa 1419 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na mwaka wa 1998 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia, ambayo kwa sasa hata baada ya kuondoka kwake maulidi hayo yamefana na yametimiza zaidi ya miaka 20 tangu kuasisiwa. Said Muhammad Mustafa alisomesha hapo katika ribati hiyo mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomkhitari, ndipo akashika usukani Ustadh Ibrahim hapo hapo Masjid Kitovu au Masjid Barawa. Kisha baadaye wakagura hapo na wakaenda sehemu za Kibokoni mkabala na msikiti wa Bashekh, na hapo wakakaa kwa muda, kisha ndipo wakaguria katika nyumba la almarhum Sheikh Saleh Taib, na hapo ndipo madarasa hiyo ilipo hadi wa leo katika mtaa wa Kibokoni, na bado ipo chini ya uongozi wa Al-Ustadh Ibrahim Nabahan. Said Muhammad Mustafa, watu wengi sana walifaidika naye na elimu yake. Moyo wake ulikuwa umejaa huruma kwa watu wote na hasa wale waliofungamana naye, na aliwalea kiroho wanafunzi wake wote na kuwasimamia katika masuala mbalimbali kana kwamba walikuwa ni watoto wake wa kuwazaa. Said Muhammad Mustafa pia alikuwa na halakat kila siku ya Ijumaa jioni, yani usiku wa kuamkia Jumamosi, katika nyumba ya Bi Sharifa bint Muhammad Al-Jahadmi, Kibokoni Old Town. Na kila siku alikuwa na mithli ya halakat hizo nyumbani kwake baada ya swala ya magharibi. Na kwa halakati hizi na mahaba hayo kwa wanafunzi wake aliweza kuwalea na kuwakuza wengi kiroho na kielimu, na baadhi yao ni kama vile Asayid Umar bin Muhammad bin Abrar An-Nadhiri, Asayid Abu Bakar bin Muhammad bin Abrar An-Nadhiri, Asayid Nasir Ghalib Al Sheikh, Asayid Abdullah bin Ahmad Al-Warith Al-Hasani, الشيخ عبد الرحيم بن محمد بن علي المعاوي، السيد عدنان بن مولانا الأهدل، السيد عدنان مظهر بن مولانا الأهدل، السيد علي بن محضار السقاف.
Sheikh Abdullah bin Nur bin Muhammad Al-Jabir, Sheikh Ahmad bin Muhammad Al-Jahadmi, Dr. Yaqub Abdul Hamid Sheikh na wengineo wengi. Sayyid Muhammad Mustafa alikuwa akifundisha kuanzia jioni mpaka usiku mwingi, kisha akihudhuria katika halaka iliyokuweko Masjid Nur Bondeni kabla ya sala ya alfajiri, ikiendeshwa na mwalimu wake Asayid Muhammad bin Hassan An-Nadhiri almaarufu akijulikana kama Mwenye Karama. Kisha arudi nyumbani kwake, ima afundishe au aandike au afanye utafiti wa masuala ya dini, kwani alikuwa na uhusiano mkubwa sana wa kiroho na mwendo wa wazee wake na wa ukoo wa Baalawi. Na katika khalwa zake hizo za kuandika na kutafiti zilimpelekea yeye kutunga baadhi ya vitabu kama vile Mambaul Imdad. Hiki ni kitabu amekusanya ndani yake maneno ya babu yake Sharif Haddad. Kuna na Nathru Shamail fi Nazri min Hayati Sayyidi Aljadd kwa Kiswahili, na pia anazo qasaid, yani mashairi nyingi ambazo amemtungia mwalimu wake, mlezi wake na babu yake Sharif Haddad. Said Muhammad Mustafa pia alikuwa na vikao vya kusoma kitabu cha Burda kila siku ya Alhamisi jioni nyumbani kwake, na ndiye aliyeshika makamu ya babu yake Sharif Haddad baada ya kifo chake, japokuwa alipata upinzani mkali sana kutoka kwa baadhi ya wazee. Na pia ndiye aliyeshika kazi ya babu yake ya kuongoza watu katika sala ya tarawehe mwezi wa Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani katika msikiti wa Birikao mtaani Bondeni mjini Mombasa. Na baada ya swala hiyo alikuwa akitoa mawaidha kwa mukhtasar kama babu yake alivyokuwa akifanya katika uhai wake. Said Muhammad Mustafa alikuwa na bidii sana katika kusoma na kusomesha elimu ya dini. Kando na hayo, alikuwa na bidii sana katika kushika na kufuata nyendo za wazee wake kutokana na tarika ya Ali Baalawi, na vile vile alitia watu wengi mahaba ya kupenda kusoma na kutafuta elimu ya dini, hasa wanafunzi wake na wale waliokuweko karibu naye, yani marafiki zake, kwani yeye mwenyewe alikuwa ni katika vijana wa mwanzo kabisa nchini Kenya kuenda Ribat Tarim Hadhramuti nchini Yemen kwa lengo la kusoma, siyo ziara. Katika khasais zake ni kuwa alikuwa akipenda sana kufunga kilemba, hata akiwa nyumbani yuwasomesha utamuona amevaa kilemba chake. Mara moja moja tu ndio utamuona amevaa kofia. Alikuwa na haiba ya hali ya mwisho, yaani utisho, hata wanafunzi wake walikuwa hawawezi kumwangalia ana kwa ana. Hizi ni baadhi ya sifa zake tukufu alizodumu nazo mpaka mauti yalipomkuta na kumuunganisha na wazee wake wema waliotangulia, Mola awarahamu wote. Said Muhammad Mustafa Bunumey alishikwa na ugonjwa tarehe 27 katika mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1422 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, na akakimbizwa hospitali na kukaa huko kama takriban siku 23 huku akiuguzwa hospitalini. Na ilipofika tarehe 21 mfungo mosi, yani Shawwal, mwaka huo huo wa 1422 Hijiria, sawa na tarehe 6 Januari mwaka wa 202 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia, alifariki akiwa hospitali huku akiendelea na matibabu, na akasaliwa Masjid Nur Bondeni na hatimaye kuzikwa katika makaburi ya Alidina Visram mkabala na hospitali wa Coast General mjini Mombasa. Said Muhammad Mustafa Bunumey alifariki dunia akiwa na umri mdogo wa miaka 34, umri mdogo lakini uliobarikiwa sana, na hii ni kwa kuwa madrasa hiyo aloasisi mpaka leo yaendelea kukuzwa, na kwa uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kwa nia yake njema pamoja na makusudio yake mazuri, Said Muhammad Mustafa alipata bahati kubwa sana ya kuzikwa chini ya miguu ya mamake. Na chembelecho Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, pepo iko chini ya nyayo za kina mama. Na hiyo kwetu sisi ni fali njema na ni ishara nzuri kuwa amezikwa chini ya nyayo za mamake. Insha Allah, kwa haya machache Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu na amjalie pepo ya Firdausi kuwa ndio makazi yake pamoja na wema waliotangulia, na atupe nasi baraka zao na siri walizokuwa nazo mabwana wakubwa hawa, ili nasi tuweze kufuata nyayo zao na kuiga mifano yao kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Inshallah mpaka hapa tutosheke na hawa vijana wawili walofanya kazi ya ajabu, Sayyid Al-Ghar na Sayyid Muhammad Mustafa Bunumey. Kuna na wengine wengi katika vijana walofanya. Inshallah tunakuahidi ikiwa tutajaliwa kupata tarikhi zao basi tutawazungumza. Sayyid Al-Ghar alikufa na miaka 24 na Sayyid Mustafa Bunumey amekufa na miaka 34. Lakini sikiza kazi walizozifanya na mambo ambayo kwamba waliasisi. Je, mimi na wewe tuna miaka mingapi na tumefanya nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Assalamu alaikum wal afwa minkum.
Pata nakala yako leo ya kitabu cha kumbukumbu za wanazuoni wa Afrika Mashariki katika vituo vifuatavyo: Nairobi, Masjid Al Huda South B, wasiliana na Shk. Mbarak Awes. Hapa Nairobi katika msikiti wa Pangani, wasiliana na Sheikh Hussein Al-Mudi. Nakuru na Eldoret, wasiliana na Ustadh Bashir Suleiman. Kisumu, Masjid Nur Kaloleni, wasiliana na Ustadh Anwar. Mombasa katika Masjid Nur Bondeni, wasiliana na Imam Muhammad Al-Mukhtar. Malindi, An-Nur Islamic Books and Stationery pale Najaa, wasiliana na Ustadh Shami. Kitui, Masjid Nur, wasiliana na Said Muhammad Khattab. Lamu, Bahsan Bookshop Riyadha Mosque, wasiliana na Said Bakathir. Tanga, Tanzania, katika Markaz Shamsil Maarif, wasiliana na Sheikh Omar Athman. Dar es Salaam, Tanzania, tembelea afisi za Sana TV. Zanzibar, tembelea afisi za Nur Al Mustafa, wasiliana naye Ustadh Akbar. Kampala, Uganda, Mengo Mosque Nile Coach, wasiliana na Ustadh Tijani Muzammil. Arua, Uganda, Madrasatul Fawz Wassalam, wasiliana na Ustadh Khitami Hassan. Wa Uganda, Darul Habib Al Islamia, wasiliana na Ustadh Abdul Aziz Al-Kuri. Kwa atakayependa kufikishiwa kitabu pahala popote alipo ulimwenguni, wasiliana na Sheikh Hussein Al-Mudi. Jipatie nakala yako leo uweze kujifunza mengi.